Ni sehemu ya mazungumzo baina ya watoto hao na kamanda wa polisi wa kikosi cha usalama barabarani nchini, naibu kamishna Mohamed Mpinga, ambaye alilazimika kufika eneo la tukio na kushuhudia jinsi ambavyo watoto hao 34, dereva wa gari hilo na msimamizi wa gari hilo walivyoweza kuenea katika gari lenye uwezo wa kubeba watu 8 tu. Kamanda wa kikosi cha usalama barabarani kanda maalum ya Dar es Salaam, kamishna msaidizi wa polisi Awadhi Haji amesema wanaoshikilia ni dereva gari hilo Mabruk Daudi, msimamizi wa gari hilo Latifa Omari na mwenye zabuni ya kubeba watoto hao Steven Masenge.
Sababu kama unavyoona watoto wamejazwa kupita kiasi, wengine wamepakatana, ya jambo ambalo ni hatari sana kwa usalama wao wenyewe. Na hawa wanafunzi ni kutoka shule za Zanaki, ya shule ya Diamond, shule ya Bunge, shule ya Kisutu, shule ya Maktaba, yani wamechanganywa changanywa wote hapo.
Na watu hao wanaoshikiliwa na jeshi la polisi wamesema walifanya hivyo baada ya gari lingine la pili aina NOAH kukamatwa majira ya asubuhi, na hivyo wao kushindwa cha kufanya na kulazimika kuwabeba watoto wao 34 ndani ya gari moja.
Na leo asubuhi tumekamatwa, gari moja imekamatwa, wamesema kwamba vibali hawavitambui. Na kawaida huwa na ruti mbili, kuna dereva mwingine wa Kigamboni, mwingine wa Vijibweni. Dereva aliyobakia naye ni wa Kigamboni, wa Vijibweni hawajui. Ikabidi wote watie kwenye gari moja. Kwa hiyo tuache kuwagawa wa Vijibweni tukamalizie Kigamboni.
Najisikia ni vibaya na sio kitu kizuri, ila isipokuwa tu kwamba ule ilitokea kama tu emergency kwamba anti sehemu ambazo anapelekaga watoto wake hapa Vijibweni mimi sipajui. Mimi na watoto wangu ambao nawapelekaga kule maeneo ya Kibugumo na sehemu zingine ndiko nakopajua mimi kama mimi. Kwa hiyo kwamba anti akabidi kwamba aseme kwamba inabidi kwamba uondoke na mimi na watoto wangu ambao nilikuwa niondoke na gari nyingine ili kwamba niweze kuwafikisha kwa wazazi wao, kwa sababu kwamba wewe kwa hiyo sehemu ipajui, inabidi tuondoke wote.
Baadhi ya wakazi wa jiji la Dar es Salaam walioshuhudia tukio hilo wameliomba jeshi la polisi kuwachukulia hatua kali walioshiriki kwa namna moja ama nyingine kuwabeba watoto hao namna hiyo.
Halikubaliki, sawa, yaani halikubaliki hata dakika moja. That is yani ni zaidi ya criminal offense, sawa. Mzazi unachajishwa, mtoto wanarundikwa kama samaki, sawa. Naomba sheria ichukue mkondo wake.
Mtazamaji wa ITV, hakika ukistaajabu ya Musa utaona Firauni. Ni gari aina ya NOAH ikiwa imebeba watoto 34 ambao wazazi wao wanaamini kwamba watoto wao wako salama, lakini wamekuta katika gari namna hii. Nikiripoti kutoka jijini Dar es Salaam, mimi ni Sakusa Mwaifuge wa ITV.